David Maraga walihusika na katika mazungumzo na baadhi ya mawakili ambao walikuwa wakiwasilisha upande mmoja katika kesi ya urais ya mwaka 2017 baada ya uchaguzi wa tarehe 8. Ni kesi ambayo ilikuwa inafanyika kuanzia tarehe 18. Mtazamaji, hebu tupate picha hizo moja kwa moja. Naam, hapo wanaonekana kuwa ni wafuasi wa chama cha Jubilee, manake naona wakibeba mabango pale wakisema kuwa no Uhuru ama Uhuru no elections, kwamba hakuna uchaguzi tena ambao utarudiwa, the Supreme Court stole our victory. Na hivyo basi wanasema kuwa ama wanaunga mkono yale madai yake Bwana Derrick Malika Ngumu ambaye pia aliwasilisha kesi katika tume ya idara ya mahakama ama JSC kwa kimombo, akisema kuwa Philomena Mwilu ambaye ni naibu jaji mkuu basi aliweza kuhusika pakubwa katika mazungumzo na baadhi ya vinara wa NASA akiwepo Moses Wetangula na wakili James Orengo, na pia alikuwepo Amos Wako ambaye ni seneta wa sasa wa Busia. Na anasema kwamba katika madai yake ama katika kesi yake ambayo aliwasilisha kwa tume hii, anasema kuwa walihusika pakubwa katika mazungumzo, na anasema kuwa anayo ama ana ushahidi kwa njia ya simu ama ambazo walikuwa wakitumia wao kuzungumza, na pia mikutano ambayo walikuwa wakifanya kabla ya uamuzi ama kabla ya kuanza kusikizwa kwa kesi ya urais ama ya kura ya urais baada ya uchaguzi wa Agosti 8. Na anasema kuwa pia anajua ni wapi walikuwa wakikutana, ni mara ngapi walikutana kabla na baada ya kesi hii kusikizwa.